Yes. Tunaendelea mbele.
Haya. Twende tukamsikilize maneno ambayo Rayvanny jana aliposti na comment nyingi kwenye akaunti yake ya Instagram alipata.
Okay. Okay.
Haya, tusikilize.
Wow. Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards.
From Tanzania, give it up for Rayvanny.
Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family, Wasafi, lakini pia my brother Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu. My brother Diamond Platnumz, heshima yangu kwako haitokaa ifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond Platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui, Next Level President.
Nimemsikiliza vizuri, hajaongea vibaya. Ameushukuru uongozi mzima wa WCB na kaka yake Diamond Platnumz ambao wametoka mbali sana, na hata ukiangalia video Juma Lokole wanaonekana bado walikuwa wadogo sana sana sana.
Sana. Nakumbuka mimi mara ya kwanza namuona Rayvanny alikuwa anakuja kwa Penny. Kipindi kile Diamond ana mahusiano na Penny.
Na Penny.
Alikuwa anakuja pale Long time kitambo,
Long time.
Na alikuwa na manywele hivi.
Manywele. Alikuwa tip top kule, alikuwa yeye anaandika andika, lakini alikuwa anaimba hip hop. Akawa ni mwandishi mzuri Rayvanny. Toka zamani.
E bana, Rayvanny anachana hip hop vibaya mno.
Anachana sana toka zamani. Sasa baada ya kuwa kule alikuwa mtu mshikaji wake Madiali. Madiali ndio kwa mshikaji wake sana kule tangia za Tip Top. Sasa baada ya hapo ndio tukaja akaja ndio akawa karibu na Diamond sasa. Ile kuwa karibu na WCB mpaka mwisho wa siku akafanya nini? Wakamchukua na kumsajili. Safari yake ni ndefu, ana haki ya kusema asante, na huu ndio uungwana ambao kila mtu anatakiwa kuwa hivyo.
Ndo ungwana. Na Juma ni jambo kubwa.
Kuondoka kwa amani ni jambo kubwa sana
Juma, sisi tunafahamiana, haya maisha kila mtu anaya kwake.
kabisa.
Kuna namna, ipo siku mimi nitaondoka, ipo siku mimi nitakuwa sio sehemu ya maisha yako, lakini unaondokaje?
Kabisa. Unaondokaje? Na katika wakati unaondoka, je, yule mtu, unajua kuna leo na kesho Kuna leo na kesho, usimdhihaki mtu
Kuna leo na kesho.
Kabisa
Usimdhihaki, yeah.
aliyekushika mkono.
kabisa.
Kuna unakuja kukwama, afu yule yule utahitaji msaada wake hata kama hujakwama.
Ndio utahitaji msaada.
Kuna sehemu tu
Kwa mfano kama alivyoondoka kwa ungwana, leo na kesho kaenda next level, amwombe ushauri Diamond.
kuna umeona sasa. Mimi nakumbuka kuna msanii, sitaki kumtaja jina, kuna msanii aliondokaga kwenye lebo fulani hivi.
Ndio.
Hii sasa naika kodi. Kuna msanii aliondoka kwenye lebo fulani hivi, record label moja hivi. Kuondoka, aliondoka kwa ugomvi na maneno, dhihaka, vurumai, mtindo mmoja.
Kelele.
Umeona vizuri? Unajua akawa sasa anataka kwenda international. Kwenda international wakati amefika nchini Ghana. Kwa kuna Eve concert kule nchini Ghana, akawakuta wasanii kutoka Nigeria.
Sio Ghana, Ghana.
Ghana hana Ghana unasema wewe bwana, Ghana hiyo vipi?
Ghana bwana, yote sawa. Ghana hiyo imekuwa nilio kaswida. Umeona? Kufika kule kakuta wasanii wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina sijui enzi hizo huyu nani huyu mtoto mwenye videdu huyu Nigeria anaitwa nani huyu?
Kiss Daniel.
Not Kiz. Kiz alikuwepo lakini ndo afahamiki kivile. Walikuwa wasanii wengi tuseme wa Nigeria, kina Davido, kina nani. Bwana kufika kule sio kilichompeleka. Kafanya show yake, kashuka, kaanza sasa kumponda mtu ambaye alimshika mkono.
Anamkanyagia.
Anamkanyagia kwamba mimi sasa hivi sipo kule, najitegemea, yule mshikaji ana roho mbaya hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Wale mwamba bwana, kumbe nao si unajua Nigeria alivyo. Wakafanya nini? Wakabonyeza button ya kurekodi. Wizkid akabonyeza button ya kurekodi akamtumia Mwamba. Mwamba kabisa sasa naye ashushe nini? Mafaili yake awaelezee vizuri kiunaga ubaga. Mpaka leo unasikia collab na nani? Huyo msanii. Hana collab na msanii wa Nigeria yoyote wa kiume.
Anayo na nani bwana huyu?
Na mpya.
Mkubwa.
Mkubwa.
Mlisho mpoto.
Mkubwa hana, wamemkataa kwa sababu hata yule
Lakini kweli
Yaani ukitoka sehemu usiwe mnafiki.
ambaye
usiwe mnafiki.
Yaani wewe toka kivyako vyako.
kivyako vyako.
Lakini ukileta unafiki kuna watu wanafiki kuliko wewe.
Maka alishangaa, yote haya yanatokana na nini?
Yaani Dida yanatokana nini?
Yeah.
Dida, mimi umekuwa nipo chini ya lebo yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Nikitoka tumegombana ni ugomvi baina yangu mimi na nani?
Na wewe.
Na wewe. Lakini kuna watu wanakupenda wewe kindaki ndaki.
Wanakupenda na wale walisemaje?
Yeah, kabisa.
Wale wakina Wizkid wakina nani walimwambia sisi tumemfahamu kwa sababu ni wa kwako na wewe ndio ulituletea sisi. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata yule msanii ambaye anasema kaka yake ambaye yupo Nigeria sasa hivi kamfungia vioo.
Yule mwamba.
Kamfungia vioo,
Kwa maana si ali
Alimtumia message ashiki kwenye albamu yake. Mwamba akamwambia
Haya, unaambiwa siku zote kumbuka ulikotoka.
kumbuka
ya
Na usimdharau mtu hata kama una chochote ama wewe ni
kwani ngoja.
kabisa kabisa.
nani, unafanya nini.
Huyo msanii si ndo alimteua kama kuwa wa kumsambazia hapa.
Hakuna sikaba ya ndio kusema baada ya hiyo vuguvugu yote, baada ya maneno Mwamba kuweka sawa.
Baada ya maneno ndo
Unajua naye kata na bosi naye yule akavimba, akamvimbia mpaka unajua chuma kile kinavimbia mpaka Nigeria.
makata kakata.
Haya, hiyo inamaanisha kwamba kwa amani,
Tuishi kwa amani,
Na
upendo, tupendane.
tupendane.
upendo wewe.
Ukijiona wewe unajua sana, wenzako wanajua zaidi yako.
Wanajua zaidi yako wewe.
Alafu ukigombana na mtu kuna leo
Umenielewa vizuri? Na kesho, umenielewa eh?
Na kesho
Haya, kuna vitu ambavyo tunasema kabisa kwamba tunampongeza Rayvanny.
Rayvanny kafanya jambo kubwa sana.
Rayvanny kakua, kaamua kuwa na next level yake, na hata Diamond Platnumz umeona pale amecomment kwa sababu hajaondoka kwa ubaya.
Yes. Kwa ubaya.
Ameondoka kwa heri. Hata mimi nasema hata wasichana wa kazi, hata kwenye ndoa mkiachana, kila
Hata kwenye ndoa
Kwenye ndoa.
mmoja aondoke kwa heri, kila mtu ashike njia zake.
Unajua wengi baadhi yao wasanii unajua wanavimbishwa kichwa na Instagram. Unajua kuna mwanamuziki mtafuta kiki Instagram. Kuna muda sawa kiki hazikatazwi, hata kina Beyonce wanafanya madrama, kina Kanye West tunaona wanafanya drama.
Wengi tu.
Lakini je, ile drama yako inazalisha? Unaona msanii kama Diamond, simsifi kwa sababu ni mtu wangu. Unaona?
Wasafi FM.
Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli, wale wenye mashughuli pia wasiopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Afrika sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719646705 au 0783642754. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora.
Ni msimu mwingine wa maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba na Tigo, mtandao wenye ofa bora zaidi za simu janja kwa ushirikiano mkubwa na Samsung, Infinix, Nokia, Tecno, Xiaomi na Vivo wanakuletea simu janja kuanzia shilingi 49,000 pekee zenye ofa za hadi GB 96 bure mwaka mzima kutumia kwenye mtandao wa Tigo 4G wenye kasi zaidi. Ofa hizi na huduma zingine mbalimbali kama vifurushi vya size yako Huduma za Tigo Pesa, michezo ya bahati nasibu na zawadi za papo hapo zitakuwepo. Usidanganyike! Ofa kali za simu janja na MiFi routers bado zipo Tigo pekee. Tembelea banda la Tigo kwenye viwanja vya Sabasaba au maduka yote ya Tigo nchi nzima. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Miaka 18 ya ubora kwenye industry ya muziki. Industry ya muziki. Ngoma 18 classic na wasanii 18 wakali Tanzania na barani Afrika, wote kwenye album moja. Barnaba. Classic Love Sounds Different Album Launch Julai 28. Tukutane ndani ya Mlimani City. Chota Mihela. Mamilioni ya hela kutolewa kila saa, kila siku. Draw za Chota Mihela zinachezwa kila baada ya lisaa kupitia Wasafi FM. Shiriki kwa kutuma buku kwenda menyu ya malipo kwa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Piga menyu ya malipo ya mtandao wako, kisha sehemu ya namba ya kampuni ingiza 003004. Kumbukumbu namba andika neno Mihela na kiasi weka shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri, bonyeza 1 kuingia kwenye draw na ukishinda tu hela zako zinatumwa papo hapo kwenye simu yako. Cheza mara nyingi zaidi kujiwekea nafasi kubwa ya ushindi. Chota Mihela, tuma buku kwenda 003004. Chota Mihela, kila saa, kila siku, kila mtu, isipokuwa kwenye umri chini ya miaka 18.
Okay. Niseme tu kwamba Esma Platinum Shop wameshusha mzigo mpya wa vitambaa vya sare vya shughuli aina ya satini kwa bei shilingi 5,000 tu kwa mita, na pia na plain English satini kwa bei shilingi 6,000 kwa mita. Wai mapema, raha ya shughuli upendeze na kitambaa kizuri na maua yawe mapya kabisa. Unasubiri nini? Tupigie au na utupe oda yako. Wa mikoani tunasafirisha kwa gharama zako. Tunapatikana Sinza Afrika sana. Ukiuliza kwa Esma Platinum basi umefika, au unaweza kupiga simu namba 0719
0719 64 67 05 0719 64 67
64 67 05, 0719 64 67 05.
05.
05
Fika pale Esma Platinum Shop ukajipatie kilicho bora.
kabisa.
Ndugu yangu Esma Platinum anataka kuongeza mtoto mwingine.